Na hilo ni jaiz kama ilivyokuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametuambia thalathun yajuzu qatluhunna walau fi salah, vitu vitatu vinafaa, ithnatani, vitu viwili
Naam.
vinafaa kuviua hata kama mtu yuko katika swala. Alhayatu wal aqrab, ni nyoka na nge, hata kama ukawa unafanya nini, unaswali.
Mm. Swali.
Wakati unamuua nyoka, la shaka kutakuwa na nini, na movement, kutakuwa na harakati ya kusogea kulia na kushoto, na inawezekana akakutoa katika yale mazingira ya ile rumu utakayokuwa nayo.
Mm. Mm.
Sasa kule kutoka na kusogea bado umefanya harakati katika swala, na swala inahesabika bado ipo na utaendelea nayo.
Shekhe, vipi kama amepita nyoka hapo alafu ukawa una swali lakini yani una hofu lakini hujatoka katika ile ibada, ile ibada itakuwa sahihi?
Ndio kinachotakikana sio kuendelea na ile hofu, inatakikana umuue ili uweze kuendelea na utulivu katika swala, kwa sababu utakapomwacha anaweza akaenda kujificha sehemu ambayo hutomuona tena, na baadaye akawa ni madhara kwako wewe, au inawezekana akakujia pale pale unakoswali na akakudhuru.
Mm. Swala. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Mm.
Kwa tumeruhusiwa kuwaua hawa wadudu wawili hata kama tuko ndani ya nini, ya swala.
Ya swala. Sawa sawa.